Tuko katika kipindi cha majonzi mazito, nasi pamoja na mke wa marehemu na watoto. Ni kipindi ambacho hatuwezi kukieleza sana, lakini tulipokea taarifa ya msiba huu kwa mshtuko. Na wakati napokea, nakumbuka na mimi pia nilikuwa Mbeya, nilazimika kuahirisha ziara na kurudi haraka hapa kwa sababu nyingi mbalimbali. Marehemu ni mtumishi mwenzangu, alikuwa waziri mwenzangu. Tumeanza utumishi wa nafasi ya waziri pamoja mwaka 2016 na tumefanya kazi pamoja. Marehemu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa tabia yake ya utulivu, unyenyekevu, usikivu. Ameweza kumudu kufanya kazi zake ndani ya serikali vizuri sana. Alianza kama naibu waziri wa ujenzi na sasa akawa waziri kamili wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mchango wake kwenye serikali ni mkubwa. Kutangulia kwake mbele za haki ni pigo pia kwetu sisi serikali. Namna ambavyo tumefanya naye kazi ni ngumu kuieleza zaidi, lakini sifa binafsi ambazo anazo katika utumishi na upendo na kufanya kazi kwa ushirikiano na wenza, na sisi kwa kweli tunaungana familia, kwa mke, watoto, ndugu na jamaa kwenye familia, kuona kabisa kwamba tumeondokewa na ndugu yetu.